Na kukutanisha na kisiwa cha midoli au Kiingereza The Island of Dolls kilichoko huko nchini Mexico. Ni sehemu ambayo inataja kuwa na inatisha kwa roho za kishetani zilizopo huko, na hasa kutokana na wingi wa midoli. Katika kisiwa hiki kuna matawi na miti iliyokufa inaning'inia mamia ya midoli iliyoumbwa katika njia ambayo inatisha zaidi. Midoli hiyo inaaminika kuwa na vituko ambavyo huhisiwa ama kusikia punde pale watazamaji wanapovigeuzia visogo. Inaaminika kwamba miaka iliyopita, kipindi hicho kulikuwa na msichana mdogo ambaye alikufa maji na inasemekana mwili wake kukutwa kwenye mifereji ya kona iliyopatikana katika kisiwa hicho. Baadaye, jamaa aliitwa Don Juan Santana Barela, ambaye licha ya kuwa na familia aliamua kwenda kuishi kwenye kisiwa hicho mwenyewe. Muda fulani wakati Barela akiwa anavua baharini, inasemekana eneo lile lile ambapo mwili wa yule binti uliokotwa, akajikuta akivua midoli isiyoisha idadi. Yani kadri alivyokuwa akiokota mdoli mmoja, midoli mingi zaidi inapatikana. Hali hiyo ilimpelekea Barela kushangaa sana, na ilitokea akaamini kwamba ilikuwa ni ishara ya roho ya kishetani. Hivyo basi kuiridhisha na kutuliza roho hiyo isimdhuru, akawa anatundika midoli hiyo kisiwani. Mwishowe alijikuta amejaza midoli mingi mno. Midoli hiyo ilikuwa na kasoro kadhaa wa kadhaa kwenye maungo, mathalani macho mabovu yanayotisha, miguu na mikono iliyonyofoka. Bwana Santana Barela hakufanya juhudi yoyote kuitengeneza midoli hiyo. Kwa namna alivyokuwa anaiokota ndivyo alivyokuwa anaiweka. Watu wengi walikuja hapo kisiwani wakatishwa sana na midoli hiyo, lakini yeye mwenyewe alionekana akiwa huru pasipo kugasiwa na vitu hivyo. Kwa furaha kubwa alikuwa anadadavulia wageni ni kwa namna gani ameweza kurandana na ulimwengu wa roho. Aliishi hapo kisiwani kwa miaka 50 kabla kifo chake mwaka 2001. Ajabu ni kwamba mwili wake ulikuja kupatikana eneo lile lile ambapo binti yule mdogo alikufia. Inaaminika roho ya Barela imeungana na yule binti mdogo, na ni wao sasa ndio wanasumbua ndani ya kisiwa hicho. Wageni na watalii kadhaa husema wanasikia sauti ya kunong'ona toka kwenye midoli hiyo wakati wa usiku, na hata kuona macho wanasesere hao yakisogea kutoka upande mmoja kwenda mwingine kuwafuata. Barela kipindi yupo hai kisiwani alidai alikuwa anasikia sauti za vishindo vya miguu na hata minong'ono, japokuwa alikuwa maili kadhaa mbali toka kwenye mchanganyiko wa watu Mexico City. Na kutokana na hivyo basi, Barela akawa ametia juhudi zake kwenye kuanika midoli ili basi apoze roho hiyo iliyokuwa inasumbua. Kisiwa cha Dolls si kikubwa sana kiasi kwamba unaweza kutembea na kukimaliza kwa masaa kadhaa tu. Wavuvi na hata watu wengine wapitao kando kando ya kisiwa hicho husema kwamba wanashuhudia vikaragosi hivyo vikitembea na kukimbia na hata kunong'onezana wakati wa usiku. Husema vikaragosi hivyo huwa na uhai wakati wa usiku, hufumbua macho, husogea na kuongea. Mpaka sasa hakuna yeyote baada ya kifo cha Barela anaishi hapo kisiwani. Hakuna anayetaka kuthubutu, na wenyeji wa mji wa Mexico wanaamini mahali hapo pametawaliwa na roho ya binti yule ambayo ndio imo ndani ya midoli yao.